Nimekuita hapa kuna kitu kimoja nataka niongee na wewe. Mimi nataka nijue hivi Rehema mlimzaa kipindi gani? Mlimzaa kiangazi, masika, wakati wa jua kali, kwenye joto, kwenye vuguvugu, au mlimtungua tu kama embe juu ya mti mkamtungua akashuka mpu?
Kwani wewe Rehema kakufanya nini?
Najua wewe dada yangu wewe hujui kwa sababu wewe kukikucha asubuhi unatoka unaenda jobu. Sisi mimi kama mjomba ndo nabaki na Rehema, nabaki na kaa naye hapa. Mimi ndo najua matatizo hapa nyumbani. Ninavyoongea hivyo jua kuna vitu ambavyo vimenisukuma moyo wangu na kunifanya mimi niongee na wewe. Wewe kuna hata siku moja nimekuita tukakaa nani kama hivi tukaanza kuongea. Yaani dada, wewe mtoto wako Rehema kuamka asubuhi kuniambia mambo yangu. Sasa mimi ni yangu. Eh? Mimi ni yangu nauliza. Si bora aniita hata mama. Hey! Mimi Rehema anaamka asubuhi. Eh, anko, mambo. Eh, yule Rehema anashinda kuniita mimi mjomba. Au hajui kama mimi ni mjomba wake. Hajui kama mimi ni ndugu yako. Eh, hajui kama unatoka kuzaliwa unaniachia mimi ziwa na unanyonya, baada ya mimi kunyonya na mama yetu akaa ameondoka. Akaa ameondoka kwa amani, kwa amani. Eh, sasa Rehema leo anakuja anaamka asubuhi. Anatoka mlangoni anakuta hapa. Anko, mambo anko. Mimi naitwa anko. Eh? Bora si bora aniite hata jina langu nani? Nani jina langu aniite hata jina langu kuliko kuniita anko. Mimi anko. Haya malezi unayomlea mwanao ni malezi mabaya sana. Na asipofunzwa na dunia atafunzwa na ulimwengu. Asipofunzwa na ulimwengu jua atafunzwa na nini? Na jana.
Neema hawezi kufanya kitu kama hicho. Wewe sema tu kama umemchoka humu ndani, wewe sema.
We najua Rehema tayari mtoto wako kashakupanda kichwani, kashakuzuzua, kakushika masikio mwenyewe. Basi kila anachoongea, anachofanya unaona kiko sawa kabisa. We mtetee, mkunje samaki angali mbichi.
Ushaanza kubwabwanya tayari hapo.
Unabwabwaja wapi naye dada wakati kwa nakwambia.
Ushamaliza sasa.
Shasahau vipi lakini sasa? Tumbo linafukuta huko. Umesha nani?
Kwa hiyo
Umeshapika na umeshaivisha.
Ushapika wewe ni kwako hapa
Na ukasha kushika masikio basi kila anachokifanya huyu hapa.
Mama, shikamoo.
Mama mwanangu.
Uncle.
Yako wapi sasa nilikuwa nasema? Yako wapi? Mimi naitwa anko. Naitwa anko. Hey. Eh, kuna kuzaa na kuzaliwa na kuzalisha na kuzawa. Sasa huyu umemzawa. Mimi naitwa anko. Si bora aniite hata mama. Eh? Bora aniite hata mama. Mimi ni anko. Au yaani toka mama yetu atuzae mpaka tumekuwa watu wazima. Umekusikia mimi mama yangu anaita jina anko? Mimi ni anko.
Eh, bora kuita hilo anko maana huna unacholeta humu ndani.
Aha, kumbe nimejua.
Yaani una umuhimu
Nimejua kumbe Nimejua.
mwanangu akuheshimu.
Kumbe wewe ndio unayempatia huyu mwanao kichwa aje kuniita mimi anko na kunidharau. Si ndio?
Mwanangu.
Ah.
Chakula kiko tayari, naenda kani.
Ah. Mimi we nani? Ngoja kwanza. Ujue mimi bwana tunapigana. Mimi mwenyewe nakwambia nina njaa. Kwa mwanao kaje ndo unamwona mimi. Sasa hawa sanajifanya nikiongea mwanangu nenda kachukue chakula. Mjomba wako hakuna kula hapa, bidi ondoke. Sasa leo ndo atajua. Ili boga zili acha likishatoka shule likija anko kana njaa, pumbavu zako utaona. Sasa hizi chips nakula zote. Likija ni mtoto wake na. Mimi nakula afu nakaa hapo nalala najifanya kama nina njaa. Nikija likae na njaa na lione kama kana njaa ni nani ni sifa nani.
And the winner is Mazi here, the greatest native doctor of our time. You cannot give him all your prizes.
Nini? We umenistua bwana. Nini anko nini?
Chipsi za mama.
We, nani kala chips? Nini?
Wewe hapo.
Kuja, njoo kwa njoo.
Naenda kusema kwa mama.
Nani? We, Nani?
Naenda.
Usikie, we, nani? Umesikia? Ukisema nani? Nani kala chips?